Tunakuadhimisha Mungu wetu, tunakuadhimisha Mfalme, tunakuadhimisha Bwana. Hatuna Mungu kama wewe, hatuna Mungu zaidi yako. Ropo kushandarama, rapo shandarama, ropopo shandarama, ropo shandarama, ropo kushandarama sanda, rapoko shandarama sekerabashi. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Tunayoanza na kufikiri. Sifa na heshima tunakupa kwa maana unastahili. Lihimidiwe jina lako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Shukuru Mungu kwa siku ya leo tena ambao Mungu ametupa nafasi na kibali, siku yetu ya mwisho ya semina yetu ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Na jana tulikuwa tukiangalia somo lililokuwa linasema kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama ishara ya majira mapya ya kimahusiano kati yako na Mungu. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama ishara ya majira mapya ya kimahusiano kati yako na Mungu. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama ishara ya kimahusiano kati yako wewe na Mungu. Na tuliangalia vitu kadhaa ambavyo hatutaweza kurudi huko, lakini tuliangalia baadhi ya vitu, namna ambavyo kumwabudu Mungu ilikuwa ni safari na mchakato. Tuliangalia namna ambavyo Mungu aliabudiwa kwenye milima, baadaye akaongeza kiwango cha mahusiano, akaja kwenye hema ya kukutania, na ndani ya mlima tuliona kulikuwa na nafasi tatu ambazo watu walikuwa wakimwabudu Mungu. Kulikuwa na chini ya milima, kulikuwa na katikati ya mlima, kulikuwa na juu ya mlima. Na tukaja kwenye hema tukaona pia hizo ngazi tatu. Kulikuwa kwenye hema ya kukutania, kulikuwa na patakatifu na patakatifu patakatifu. Ni ngazi zilizoko katika kumwabudu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na nikasema kila ngazi ina vitu vyake ndani yake. Jana niligusia kidogo ngazi ya mwanzo, ngazi ya katikati, ngazi ya juu. Ndio maana jana nilisema kuna watu wanaomwabudu Mungu kwa sheria na wanamuona Mungu kwa kiasi hicho ndani ya sheria, sababu pia ndani ya sheria Mungu yupo. Unaweza ukamwabudu kwa kanuni na sheria na bado utamuona, lakini unaweza ukamwabudu katika roho na kweli na kadhalika na kadhalika. Amen. Kwa kama ukuwepo, pita kwenye YouTube sikiliza. Ila leo nataka tuende mahali pengine, kwa sababu tutapata muda mrefu wa kumwabudu Mungu hapa. Tutamsifu Mungu alafu tutaingia kumwabudu kama sehemu ya hitimisho la somo letu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jana nilikueleza safari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ilikoanzia. Na kwa sababu nilikwambia kumwabudu Mungu ni swala la mahusiano, na safari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ulikuwa ni mchakato wa kimahusiano. Na nikakueleza kabisa mwanzoni kabisa Mungu alikuwa anaabudiwa kwenye milima, na ulikuwa ukimhitaji unamfuata mlimani, na si kila mtu aliruhusiwa kwenda. Lakini baada hapo akaongeza kiwango cha mahusiano, akaja kwenye hema, na lile hema lilikuwa na ngazi tatu, lakini kule kwenye ngazi ya tatu, patakatifu patakatifu, si kila mtu alienda. Kwani mkuu alikuwa anaenda kwa mwaka mara moja, na akishaenda akirudi ni mpaka mwakani tena ndo anaenda, anazungumza na Mungu kule, anakuja anawaeleza watu, wanatekeleza yale maagizo. Akiwa na maswali, kama watu watauliza maswali, watataka kujua ufafanuzi, haruhusiwi kurudi kule mpaka mwakani. Haleluya, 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 haleluya. Na leo nataka tuendelee mahali tulikoachia jana. Jana tuliishia kwenye ile Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7, ambako nataka tuanzie hapo leo tunapohitimisha. Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kuna maneno mengi sana kwenye hiyo mistari. Unayetaka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, usiishie tu kusoma Ile Yohana 4, soma na hiyo Waebrania 9. Imeficha vitu vingi sana humo ndani kwa mtu anayetaka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwaka juzi kama sikosei, nilifundisha vitu vilivyoko hapo kwa siku kama 6, na nilifanikiwa kufundisha nafikiri kama vitu 5 kama sikosei, kati ya vitu 7 vilivyoko hapo. Unaweza ukasoma.
Neno la Mungu linasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
Ndio. Ndio.
Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Hema ilitengenezwa ya kwanza, kulikuwa na kinara cha taa na meza kati ya uonyesho. Hapo paliitwa patakatifu. Kwa hiyo hema imetengenezwa alafu pakatengenezwa panapoitwa patakatifu.
Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu,
Nyuma ya pazia la pili ni hema inayoitwa patakatifu pa patakatifu,
yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote,
ina chetezo cha dhahabu. Kuna sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu.
mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana
Kulikuwa na kopo lenye mana.
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
Kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka.
na vile vibao vya agano,
Kulikuwa na vibao vya agano.
na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja.
Ndiyo.
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo,
Vikiisha kutengenezwa hivyo,
makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima,
makuhani wanaingia pale patakatifu daima
wakiyatimiza mambo ya ibada.
wakiyatimiza mambo ya ibada. Nilikueleza jana nini maana ya kutimiza mambo ya ibada. Maana yake ni ibada zilizokuwa zinafanyika kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni iliyoko, kwamba lazima tuanze hivi tumalize hivi. Na nikakwambia ndani yake pia Mungu yupo.
Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake
Hiyo hema ya pili alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake mara moja kila mwaka,
mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu.
wala si pasipo damu, kwa ajili ya nafsi yake, kwa dhambi za kutokujua za hao watu.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu
Njia ya kupaingia patakatifu
ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama.
ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa nini nilikuonyesha hizo ngazi tatu jana? Na hema ya kukutania pamewekwa pazia, patakatifu patakatifu pako mbele, pana sanduku la agano, pana vitu saba viko pale, kuna chetezo, kuna fimbo ya kila kimoja kina maana yake kuweko pale. Na Mungu alitupa kuviangalia kwa namna tofauti, lakini hatukumaliza kwenye mkutano uliopita. Ila nachotamani kuona, mwaka jana tulikuwa na habari, mwaka huu tulikuwa na habari ya kumwabudu Yesu, kumwabudu Mungu kiagano. Na tuliipatia hapa kwamba anaingia si pasipo damu. Tulikuwa tunajifunza namna ya kutumia damu ya Yesu kumwabudu Mungu kiagano. Siku tano angalau tulifika mahali fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa huu ndio ulikuwa utaratibu wa agano la kale wa namna ya kuabudu. Na huu ndio ulikuwa utaratibu wa hema. Mungu alipoamua kutoka mlimani akaja kwenye hema, utaratibu uliowekwa ni huu kwamba hema itengenezwe mahali pa kukutania watu wote, alafu kutengwe na mapazia, kuwe na mahali patakatifu ambako makuhani wataadhimisha ibada kila siku sawa na desturi zao, alafu nyuma ya pazia kuwe na patakatifu patakatifu ambako kuhani mkuu ataingia kwa mwaka mara moja. Na ulikuwa ni utaratibu ambao ulitumika Agano la Kale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini baada ya hapo Mungu aliongeza kiwango cha mahusiano na kutoka kwenye hema na kukaa hekaluni. Aliongeza kiwango kingine cha mahusiano cha kutoka kwenye hema na kuamua kukaa kwenye hekalu. Hicho kilikuwa ni kiwango kingine cha mahusiano kati ya mtu na Mungu, kati ya Mungu na mtu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, wa 8 na mpaka wa 10, wa 14 mpaka wa 16.
Unasema, ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu,
Kaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria,
juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi, katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi.
Ndio.
Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake.
Ndio. Nenda 8, nenda 8 mpaka 10.
Aya 4. Akaifanya nyumba ya patakatifu pa patakatifu,
Akafanya nyumba ya patakatifu pa patakatifu.
urefu wake kadiri ya upana wa nyumba ulikuwa mikono 20 na upana wake mikono 20. Akaifunikiza kwa dhahabu safi ya talanta 600, na uzani wa misumari ulikuwa shekeli 50 za dhahabu.
Kwa dhahabu safi.
Akazifunikiza orofa zake za juu kwa dhahabu.
Kwa dhahabu.
Na ndani ya nyumba ya patakatifu pa patakatifu akafanyiza makerubi mawili ya kuchonga, wakayafunikiza kwa dhahabu.
Ndio.
Aya 10.
Umemaliza 10.
Ndio.
Nenda 14 mpaka 16.
Akalifanya pazia la samawi na urujuani wa nyekundu na kitani safi, akaifanyizia makerubi. Tena akafanya mbele ya nyumba nguzo mbili za mikono 35 kwenda juu kwake, na taji iliyokuwa juu yake moja moja ilikuwa mikono 500.
Ishi hapo panatosha. Nachotaka uone nini? Anaeleza, ukisoma hiyo habari inaeleza namna ambavyo Sulemani alijenga lile hekalu. Nilichotaka ukione ni kwamba lilitengwa na pazia kati ya patakatifu pa patakatifu na mahali patakatifu kama lilivyokuwa limetengwa kwenye hema. Maana yake picha ya kwenye hema ndio ilikuwa picha ya hekalu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba kwenye ile hekalu kulikuwa na hatua hizo. Ukisoma vizuri unakuta kulikuwa na sehemu ilikuwa inaitwa mahali pa kukaa, uani katika hekalu. Kulikuwa na mahali palikuwa na madhabahu ya kutolea sadaka. Kulikuwa na mahali ambapo palikuwa na sanduku la agano. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maanake ndani ya lile hekalu kulikuwa na zile ngazi tatu, sawa zilivyokuwa kwenye mlima, sawa sana zilivyokuwa kwenye hema, kadhalika na kwenye hekalu zilikuwa hivyo hivyo, kwamba kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja, na akishaingia mle ndani haruhusiwi kutoka mpaka amekaa mpaka amepata ujumbe ambao, na hata kama kimempata kitu mle ndani haruhusiwi. Ukiendelea kusoma mistari inayofuata anasema alifunga na minyororo kwenye ile miti, akaweka na kengele ndani ya ile minyororo. Walikuwa wakifika mle ndani patakatifu, anajifunga ule mnyororo, alafu anafunga zile kengele kwenye miguu, ili akitembea mle ndani huku nje wasikie kwamba yuko hai, anaendelea na ibada. Kwa wakisikia zile kengele hazilii, wanavuta ile minyororo. Wakivuta ile minyororo, manake akijitingisha, wakisikia zile kengele wanajua yuko hai, anaendelea na ibada. Kwa hiyo wakivuta wakaona yuko kimya, wanaweza inafika mahali wanajua kwamba huyu mtu inawezekana huko ndani kuna lililompata, hayuko hai, hawaruhusiwi kuingia. Wanavuta ile minyororo mpaka anatoka nje. Akishatoka nje haruhusiwi mtu mwingine kuingia kuangalia kilichotokea mpaka mwakani kuhani mkuu aingie tena. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nenda sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 16. Hii mnaifahamu.
Unasema hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha.
Ndiyo, na nyumba ya mfalme, na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha.
Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu,
Akamwambia, nimesikia ulioyaomba, mahali hapa nimepachagua kuwa nyumba ya zabibu.
nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ndiyo. Ndiyo. Tasikia toka mbinguni, tasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Sasa macho yangu yatafunguka
Sasa macho yangu yatafunguka
na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa,
Nimechagua nyumba hii na kuitakasa,
ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
jina langu litakuwa huko milele,
Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
yatakuweko na macho yangu na moyo wangu daima. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hili ndilo hekalu la Yerusalemu ambalo yule mama alimuuliza Yesu swali kwamba nanyi mwasema huko Yerusalemu ni mahali papasapo kuabudiwa. Alikuwa anazungumzia ile hekalu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba zetu waliabudu katika milima hii, alikuwa anazungumzia milima tuliyozungumzia jana. Nanyi msema huko Yerusalemu ni mahali papasapo kuabudiwa, maana alikuwa anazungumzia hekalu la Yerusalemu ambalo Mungu alisema mtu yeyote akiomba hapa nitasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya ile hekalu kukamilika, watu wote duniani waliokuwa wanahitaji kumsikia Mungu wa Israeli walikuwa wanaenda Yerusalemu. Ndio maana ukisoma zile habari za Wakushi wale wakati wanaenda wanarudi na punda zao, anahubiriwa njiani, anampokea Yesu, alikuwa anatoka kwenye ile hekalu. Watu walikuwa wanatoka Afrika, Kushi manake ni Ethiopia, sio? Anatoka Ethiopia anaenda Israeli kuabudu. Alafu yuko njiani anarudi, anasoma maandiko ya Isaya. Alafu anamuuliza, hayo maandiko umeyaelewa? Anasema nitayaelewaje kama mtu hajanielewesha? Maanake nini? Katoka Yerusalemu kuomba, kuabudu, lakini kiu ya kumtafuta Mungu iko pale pale. Yuko njiani anapambana. Kwa sababu gani? Huko alikoenda hajakutana na alichokuwa anataka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Zakaria, Nabii Zakaria sura ya 14. Nabii Zakaria sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17.
Unasema, hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote
Kila aliyesalia wa mataifa yote
waliokuja kupigana na Yerusalemu atakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu Mfalme
atakwea mwaka kwa mwaka ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi
Bwana wa majeshi na kuishika sikukuu ya vibanda.
na kushika sikukuu ya vibanda.
Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani
Tena itakuwa mtu awaye yeyote wa jamaa zote zilizomo duniani
asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu Mfalme
asiyekwea kwenda Yerusalemu kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao.
mvua haitanyesha kwenye nchi yao. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana unakuta hata Yesu na mama yake walikuwa wanaenda. So Yesu alizaliwa akakuta watu wanaabudu Yerusalemu, na alikuwa anaenda na mama yake, na mnakumbuka kuna siku alibaki hekaluni, wakamtafuta siku tatu njiani hawamuoni.
Alafu akawaambia, hamkujua imenipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu? Maanake na yeye alikuwa anaenda kwenye ibada kwenye hilo hekalu. Alikuwa anaenda Yerusalemu mwaka kwa mwaka, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kukutana mwaka kwa mwaka Yerusalemu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anapatikana pale kwa nyakati hizo. Na ilikuwa ni sikukuu kubwa. Mnakumbuka kuna wakati Yesu aliingia kwenye hekalu akachapa watu viboko, kwa sababu ilikuwa ni sikukuu kubwa kiasi kwamba watu wanauza vitu pale, wanauza njiwa, wanauza ng'ombe, wanauza kondoo, ili watu wakihitaji vitu vya kutolea sadaka wananunua pale, wanachange pesa pale. Maanake ilikuwa ni kitu kikubwa, kitu cha kimataifa. Ilikuwa ni ibada ya kimataifa nyakati hizo. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyemhitaji Mungu wa Israeli alienda Yerusalemu. Na taifa ambalo Biblia inasema wale ambao taifa ambalo watu hawakwenda kuabudu huko, mvua haikunyesha kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Yesu alipokufa msalabani, Yesu alipokufa msalabani, kati ya kitu alichofanya au kati ya nafasi alizotupa, mojawapo ya nafasi aliyotupa ni nafasi ya kikuhani. Yesu alipokufa msalabani, kati ya nafasi aliyotupa mojawapo ni nafasi ya kikuhani. Kwa sababu kabla Yesu hajafa kulikuwa na ukuhani mmoja tu unaitwa wa Haruni, na ulikuwa unatoka kwa wana wa Lawi peke yake. Kama si Mlawi huruhusiwi kuwa kuhani. Na Biblia inasema ni ukuhani wa sheria ambao Yesu hakuja kwenye ukuhani wa Haruni. Sasa hiki ni kitu kingine kipya na sitaki nikupeleke huko. Ukuhani wa Yesu sio wa Haruni. Ukuhani wa Haruni ni wa sheria. Unapewa kwa sheria, lazima utimize vigezo ndipo upewe. Ukuhani wa Yesu haupewi kwa sheria, unapewa kwa kubatizwa. Ni ukuhani tofauti kabisa na ukuhani wa Haruni, kwa sababu Biblia inasema Haruni alikuja kwa ukuhani wa sheria, lakini Yesu alikuja kwa ukuhani wa neema. Na Biblia inamtaja inasema ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hajasema kwa mfano wa Haruni. Angesema kwa mfano wa Haruni wote tungebanwa kwenye kona. Huruhusiwi kuwa kuhani mpaka upite kwenye sheria. Lakini maadamu alikuja kwa ukuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedeki, ukuhani wa neema, maana yake nini? Alileta ukuhani ambao si wa kisheria, si ukuhani wa Haruni, si ukuhani wa kisheria, ni ukuhani wa ambao kila atakayemwamini Yesu atahesabiwa haki ya kuwa kuhani. Haleluya. Haleluya. Si kama unanielewa. Kanisa Katoliki lina ukuhani wa aina mbili. Lina ukuhani wa sheria na ukuhani wa neema. Ukuhani wa neema ni upi? Wa Yesu. Umetokea wapi? Kwa Melkizedeki. Unapatikana wapi? Kwenye ubatizo. Ndio maana ulipobatizwa uliwekwa kuwa kuhani, mfalme na nabii. Padri anapewa ukuhani wa sheria wa Haruni, lakini hawezi kupewa wa sheria mpaka apewe wa neema kwanza. Ndio maana huwezi kupadrishwa bila kubatizwa. Haleluya. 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 Pamoja na kwamba utendaji kazi wake unatofautiana, lakini ninachojaribu kukuambia ni kwamba katika ulimwengu wa roho kila aliyemwamini Kristo alifanyika kuwa kuhani. Na ukuhani wa neema tunaopata kwa kifo cha Kristo, na Kristo aliupata kwa Melkizedeki ambaye alikuwa ni kuhani na mfalme wa Salemu, manake mfalme wa amani. Biblia inasema hakuwa na baba wala mama, hakuwa na wazazi, hakuwa na ndugu, haijulikani alikotoka wala haijulikani alikoishia. Ndiye ambaye Yesu alibeba ukuhani wake. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa kifo cha Yesu tulipewa kila mmoja kuwa kuhani katika ulimwengu wa roho. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 5
Unasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wakisema, unastahili kutoa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
na kufungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Endelea.
ukawafanya kuwa ufalme
Ukawafanya kuwa ufalme
na makuhani kwa Mungu wetu,
na makuhani kwa Mungu wetu,
nao wanamiliki juu ya nchi.
nao wanamiliki juu ya nchi. Maanake kwa damu ya Yesu Kristo na kwa kifo cha Yesu Kristo, kila anayemwamini Kristo amenunuliwa na kufanywa kuwa kuhani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ili nini? Awe na uhuru wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. So ni mahali wanaingia makuhani peke yake. Kwa nini Yesu atununue tuwe makuhani? Tuweze kumwabudu kwenye ngazi ya patakatifu pa patakatifu. Ndio maana alipokata roho msalabani, lile pazia la hekalu lilipasuka, kuonyesha nini? Hakuna guarantee ya kuingia huko ndani tena. Si mahali anaingia kuhani mkuu peke yake tena, ni mahali ambaye kila atakayeamini ndani ya kifo na ufufuko wa Kristo ana uhuru wa kuingia huko ndani, akakutana na sanduku la agano, akakutana na Mungu aliyeko huko ndani, akamwabudu Mungu huko ndani. Si swala la kuhani mkuu kuingia tena kwa mwaka mara moja. Mlango wa kuingia patakatifu ukafunguliwa rasmi tangu msalabani.
Amen.
Sasa utachagua wewe uabudu kwenye ngazi ipi? Ndio maana Waebrania anasema kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pake kwa damu ya Yesu, njia ile aliyetuanzishia yeye mwenyewe ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Maana yake nini? Maana yake alipokata roho msalabani, kuna mageuzi na mapinduzi makubwa sana ya kiroho yalifanyika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hebu soma Mathayo. Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 na 51.
Unasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu,
Akiisha kupaza sauti kwa nguvu, akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini.
toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Pazia lipi lilipasuka? Lililokuwa linatenga kati ya patakatifu na patakatifu patakatifu, ambalo kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka mle ndani, anazungumza na Mungu. Kwa nini lipasuke? Ilikuwa ni ishara ya kwamba kifo cha Yesu kinaleta majira mapya ya kimahusiano kati ya mtu na Mungu. Kinaleta majira mapya ya kimahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, kwamba hakutakuwa na sheria katika kuhusiana na Mungu tena. Si swala la kuhani mkuu tena, si swala la nani anastahili kwenda tena mbele za Bwana, ni swala la kila aaminie katika Kristo amepewa uhuru wa kwenda mbele za Bwana katika kumwabudu. Ndio maana pazia lilipasuka kuonyesha kwamba kuanzia sasa inaanza mahusiano mapya, inaanza tena mahusiano mapya katika nafasi nyingine ambayo kila mtu anaruhusiwa kukutana na Mungu huko ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndiko hapo ambapo Mungu alihama kutoka kwenye hekalu akaingia ndani ya mioyo ya watu. Ili nini? Tukitaka kumwabudu Hatulazimishi kwenda hekaluni kwa sababu yuko huko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Manake kila atakayekubali, manake fursa ya kuingia, fursa ya Mungu kutoka kwenye hekalu na kuingia ndani ya moyo wa mtu na kukaa ndani ya moyo wa mtu ikafungukia pale. Kiwango kingine cha mahusiano kikatangazwa msalabani, ya kwamba pazia limepasuka, limetengeneza fursa nyingine ya kimahusiano. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20.
Unasema, tazama nasimama mlangoni, nabisha, Mtu akiisikia sauti yangu, na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami.
Nasimama mlangoni nabisha. Akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula naye Na yeye pamoja nami. Maana yake nini? Fursa ya Mungu kukaa ndani yetu imefunguliwa, lakini halazimishi. Wengine hawajaelewa. Pepo linaweza likaingia ukalikuta ndani, ila sio Roho Mtakatifu mpaka umkaribishe. Shetani anaweza akakuvamia, nguvu za giza zinaweza zikakuvamia na ukazikuta ziko zinafanya kazi, zina operate, lakini Yesu akija havamii, anagonga mlango, anataka afunguliwe. Kwa nini havamii? Kwa sababu tulimkataa wenyewe pale bustani ya Eden, lazima tumkaribishe wenyewe. Mwanadamu alimkataa Mungu na mwanadamu anatakiwa amkaribishe Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukimfungulia mlango wa nyumba yako ukamwambia Yesu karibu sana, utakuwa unakaa hapo sebuleni. Atakaa sebuleni mpaka siku ambayo utaamua kumwambia ingia chumbani. Haingii kwa kuforce. Haleluya. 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 Anaingia kwa utaratibu. Kwa hiyo nafasi utakayompa ndani ya chumba chako, ndani ya moyo wako, ndiyo atakayokaa. Ukiamua kumkaribisha moyoni ukamwambia kaa sebuleni, atakaa sebuleni. Ukimwambia kaa kwenye korido, atakaa kwenye korido. Ukimwambia kaa jikoni, atakaa jikoni. Ukimwambia kaa store, atakaa store. Ukimwambia kaa bedroom, atakaa bedroom. Itategemea nafasi uliyompa ndani ya moyo wako baada ya kumfungulia mlango. Haleluya. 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 Ukimwambia twende kazini, nitaenda. Karibu kazini, atakuja. Ukimwambia nisubiri nyumbani, nikirudi tutaonana, atakusubiri. So kuna watu wengi sana wanafikiri kwa sababu Yesu yuko ndani ya moyo wako, basi yuko na kazini kwako. Si kweli. Si kweli. Mpaka umpe nafasi. Haleluya. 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 Mpaka umpe nafasi. Sababu anaingia kwa utaratibu na anaheshimu utaratibu. Nafasi utakayompa ndio atakayotumia. Na akishaingia ndani yako kwa staili hiyo, Biblia inasemaje? Ghafla unageuka, wewe ndio unakuwa hekalu linalotembea. Unajua maana ya hekalu? Nyumba ya Mungu. Unajua maana ya nyumba ya Mungu? Mahali ambapo Mungu anakaa. Ndio maana tuliposoma nasema Sulemani akamaliza kuijenga nyumba ya Bwana. Hakusema tu hekalu, amesema nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana maana yake nini? Mahali ambapo Bwana anakaa. Na alipomaliza Kuijenga, Mungu akaja akatathmini, akaridhika, akasema sasa nitasikia maombi ya watu wote wanaoomba hapa, kwa sababu macho yangu yatakuwepo hapa, moyo wangu utakuwepo hapa, na jina langu litakuwa hapa milele. Kila atakayefika hapa akiomba nitamsikia. Lakini msalabani alihama kwenye hekalu akaingia ndani ya mwanadamu. Ilitengenezwa nafasi nyingine ya kuhama hekaluni, akaingia ndani ya mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 alafu wa 16 mpaka wa 17.
Unasema, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu,
Tu wafanya kazi pamoja na Mungu,
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Mwambie mwenzio, wewe ni jengo la Mungu. Tu wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Aya 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Ndiyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Ambalo ndilo ninyi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani lile hekalu ambalo Mungu alisema macho yangu yatakuwepo hapa, jina langu litakuwepo hapa, nitasikia watu waombao mahali hapa. Alihama hekaluni akaja kwako. Alafu alipoingia kwako ukabadilika wewe kuwa hekalu. Kwako kuna watu wakimtafuta Mungu wanakuja kwako. Kwa nini wanaenda kwenye hekalu ambalo Mungu anakaa? Haleluya. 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 Mimi sijui kama unaelewa nafasi tuliyopewa kwenye ulimwengu wa roho, watu wa Agano Jipya tuliookoka. Mariamu alipopewa tu nafasi ya kumbeba Yesu tumboni kama mwanadamu, Biblia inasema nguvu za aliye juu zitakufunika, kwa maana hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Mariamu alifunikwa na nguvu za Mungu tangia saa ya lile neno mpaka Yesu alipozaliwa. Kwa nini? Kambeba Yesu ndani. Kiasi kwamba alipofika kwa Elizabeti, aliposalimia tu, Roho Mtakatifu akashuka juu ya Elizabeti. Hakumwombea, alimsalimia. Biblia inasema Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akasema imekuwaje mama wa Bwana wangu amenijia mimi? Kwa maana sauti ya kusalimia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo langu. Kitu gani kilitokea? Hakujazwa Elizabeti peke yake, na Yohana aliyekuwa ndani ya Elizabeti alijazwa Roho Mtakatifu pale pale. Ndio maana Biblia inasema alijazwa tangu tumboni mwa mamake. Saa ngapi? Saa salamu ya Mariamu ilipotoka. Haleluya. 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 Kumbuka alikuwa amembeba Yesu ambaye hajafufuka bado. Ni mimba. Wewe umembeba Yesu ambaye amekufa, akakaa kaburini siku 3, alafu akafufuka na utukufu wote. Yuko ndani. Anasema nitakula pamoja nao, nitatembea pamoja nao, nitakwenda pamoja nao. Kinachokusumbua kuabudu nini?
Ni kwa sababu unang'ang'ana kumwabudu Mungu aliyeko mbinguni wakati yuko ndani yako. Kwa kuna saa unatumia nguvu kubwa kumshusha aje duniani, umesahau kwamba anaishi ndani yako. Haleluya. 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 Nilikuwa namfuatilia bwana mmoja anaitwa Benny Hinn, nafikiri wengine mnamfahamu. Ana kitabu chake kinasema Good Morning Holy Spirit. Akawa anaeleza, anasema Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Tatizo huwa hapewi nafasi. Kwa sababu wewe unawaza yuko mbinguni, kwa lazima uandae muda special wa kuongea naye, uombe na appointment. Lakini kama yuko ndani yako, kwa nini usiongee naye? So kadri unavyompa nafasi ndivyo naye anakupa nafasi. Kumbuka tulikotoka, nafasi unayompa Mungu ndo anayokupa. Ukimwambia tutaongea kwa wiki mara moja, asema okay, haina shida, atakusubiri kwa wiki mara moja. Okay. Kama unaamka na mkeo mnasalimiana kila wakati na mmelala wote, kwa nini ukiamka huwezi kumsalimia Roho Mtakatifu? Huwezi kuongea na Yesu? So yuko ndani yako. Ndio maana ukishasikia mtu anakuambia sisikii sauti ya Mungu mpaka nikae mahali fulani, hajaizoea. Haleluya. Haleluya. So kama Mungu yuko ndani yako, inawezekanaje mnaongea ukiwa mahali fulani tu? Natakiwa muongee mkiwa barabarani, mkiwa kwenye gari, mkiwa mahali popote muongee. Tumsifu Yesu Kristo. Miaka fulani wakati niko kwenye huduma, naendelea na huduma, na wakati Mungu anaanza kunisemesha habari ya huduma na habari ya neno la unabii na mambo ya unabii, si kitu nilikuwa napenda sana. Si kitu nilikuwa napenda. Nikamwambia Mungu, kama una mpango wa kuongea na mimi, wewe unaongea na mimi kwenye ndoto. Ama masuala mengine ya sauti na unabii na neno la maarifa, hiyo hapana. Wewe unaniambia kwenye ndoto. Na nikawa naota ndoto kila mara, kila mara, na zinakuwa za kweli. Napata maelekezo kwenye ndoto, nasemeshwa kwenye ndoto, naambiwa kila kitu kwenye ndoto, napewa maelekezo kwenye ndoto. Siku moja Mungu akanisemesha, kaniambia, huduma yako inakuwa na vita yake pia inakuwa. Ukitegemea kusikia tu sauti kwenye ndoto, kuna vitu vingine utakwama. Ukifikiri umeshaamka, adui kapanga mission ya kukutarget mchana, wewe unasubiri ulale usiku ndio uambiwe. Kwa Mungu akaanza kuniambia mapema kwamba badilisha mtazamo wako, nahitaji uhuru wa kuongea na wewe kwa namna ninavyoona inafaa. Na nikaanza hayo maombi ya kujiweka tayari. Kwa sababu ukishaijua sauti ya Mungu, haijalishi huko Kariakoo, haijalishi huko kwenye umati, huko kwenye sherehe, haijalishi huko kwenye harusi, Mungu akiongea utasikia tu. Utasikia tu. Sasa haongelei kutoka nje, anaongelea kutoka ndani. Haleluya. Haleluya. Kwa anaposema ninyi mmefanyika mahekalu ya Roho Mtakatifu, maana yake anataka kutuambia sisi Mungu anakaa ndani yetu, Mungu anaishi ndani yetu. Ni Mungu aliyeko mbinguni, lakini ni Immanueli, Mungu pamoja na wanadamu, anaishi ndani yetu, anakaa ndani yetu, tunakula, tunakunywa, tunalala, tuko pamoja naye mahali popote ulipo. Ndio maana kuna saa unaweza ukawa huko bafuni unashangaa upako wa kuimba Kiwango anachotaka. Na tunapoingia kumwabudu, hatumwabudu tu Mungu aliyeko mbinguni. Shida ni kwamba kama unaenda na mawazo kwamba amekaa kuume kwa Baba, kumtoa hapo tumlete hapa, tunahitaji masaa mawili. Tutaimba we mpaka ashuke. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini ni mtazamo uliojiwekea tu. Mungu yuko ndani yako. Huhitaji kufunga safari ya kwenda mbinguni kumchukua. Nafasi uliyompa ndani ndio itakayokusaidia umwabudu kwa namna gani. Nafasi uliyompa ndani ndio itakayokupa uwepesi wa kusikia anapoongea na wewe, uwepesi wa kuabudu, uwepesi wa kukutana na yeye, nafasi aliyopata ndani ya moyo wako, lakini yuko huko ndani. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na wa 20.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
mliyepewa na Mungu,
mliyepewa na Mungu,
wala ninyi si mali yenu wenyewe,
wala ninyi si mali yenu wenyewe,
maana mlinunuliwa kwa thamani.
mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kumbuka, hekalu lina maeneo mangapi? Lina maeneo mangapi? Lina maeneo matatu. Hema lina maeneo mangapi? Mlima una maeneo mangapi? Waliabudu chini ya mlima, wakaabudu katikati ya mlima wakina Joshua, Musa wakaenda kileleni kwenye wingu. Wazee 70 wako hapa chini. Kwenye hekalu walikaa, kwenye hema kukutania walikuwa wanakaa kwenye hema kukutania, makuhani wanaenda patakatifu, kuhani mkuu anaingia patakatifu patakatifu. Kwenye hekalu kadhalika hivyo hivyo kulikuwa na hizo ngazi tatu. Alafu Biblia inasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu na una hizo ngazi tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana unao mwili, unayo nafsi, unayo roho. Unamwabudu Mungu wapi? Unao mwili, unayo nafsi, unayo roho. Ibada yako unafanyia wapi? Ndio maana anaposema Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake nini? Mungu ni roho. Lile neno roho ni herufi kubwa likimaanisha Roho Mtakatifu. Nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho. Ile roho ya pili ni herufi ndogo ikimaanisha roho yako, katika roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Maana yake kitu gani anataka kusema? Anataka kusema kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumwabudu Mungu ndani ya roho zetu kwa kutumia neno lililoko ndani ya mioyo yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kama huna neno la Mungu moyoni mwako, roho yako haiwezi kumwabudu Mungu. Wengine hawajaelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nianzie hapa, na dakika 5 namaliza, tunaingia kuabudu. Ngoja nianzie hapa. Kumwabudu Mungu ni kumweleza mahusiano ulionayo. Kujenga mahusiano na Mungu kunategemea kulijua neno lake na maombi. Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa Mungu ni neno. Kadri unavyosoma neno la Mungu unamsoma Mungu.
Kadri unavyotafakari neno la Mungu unamtafakari Mungu. Kadri unavyokuwa karibu na neno unakuwa karibu na Mungu. Ukitaka kuyajua mapenzi ya Mungu yako ndani ya neno lake. Anapenda nini, hapendi nini, yako ndani ya neno lake. Ana tabia gani, ziko ndani ya neno lake. Anataka uishije, uweje, viko ndani ya neno lake. Maanake neno lake ni yeye mwenyewe. Haleluya. Sasa unataka kuongeza kiwango cha mahusiano, maana kuongeza kiwango cha neno. Okay. Kama Mungu ni neno, kiwango chako cha kumjua ndio kiwango chako cha kumwabudu. Kiwango chako cha kumjua kinategemea kiwango cha neno ulicho nacho moyoni mwako, na kiwango chako cha neno ulicho nacho kinachokufanya umjue ndio kiwango chako cha kumwabudu utakachokuwa nacho. Ndio maana tukikwambia mwelezee Mungu ni nani kwako, utamwelezea kwa namna unavyomjua kupitia neno lililoko moyoni mwako. Kwa kama ni mwimbaji na upende kusoma Biblia, upende mahubiri, huwezi kumwabudu Mungu. Huwezi. So Mungu anajifunua kwa neno. Yeye mwenyewe ni neno. Unaposema ni Mungu wa Israeli, ulimjulia wapi? Kwa sababu imeandikwa. Aligawa maji ya bahari, ulijuaje? Imeandikwa. Alilisha watu 5,000, ulijuaje? Imeandikwa. Kwa chochote unachosema ni kwa sababu kiliandikwa. Kwa hiyo kadri unavyojua neno ndivyo unavyomjua Mungu. Na kadri unavyomjua Mungu ndivyo utakavyojenga mahusiano naye. Na kadri unavyojenga mahusiano naye ndivyo utakavyomwabudu. Tukikupa nafasi ya kumwelezea yeye ni nani kwako, unaweza ukatiririka lisali moja, kwa sababu kuna namna umemjua kutokana na nafasi aliyokupa ndani ya neno alilojifunua kwako. Na anasema naye neno akatoa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake hatuwezi kuona utukufu wa Mungu nje ya neno. Haleluya. Unasema kwa namna gani? Kwa sababu hata wimbo unaoimba ni maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa neno la Mungu linapandwa wapi? Biblia inasema mpanzi alienda akapanda mbegu, nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, kwenye miamba, kwenye njia. Alafu kwenye tafsiri yake akasemaje? Wale walioangukia njiani ni wale ambao wanapokea lile neno kwa furaha, wale ambao wanasikia lile neno kwa furaha, kwa sababu hawana mizizi nalo. Anakuja shetani analinyakua lililopandwa moyoni mwao. Maanake neno likipandwa ndani ya mtu linapandwa ndani ya moyo wa mtu, sio kwenye roho. Neno linapandwa moyoni alafu linaokoa roho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hiyo ni shule nyingine ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Neno linapandwa moyoni, alafu Mungu anakaa rohoni, alafu Roho Mtakatifu anakaa rohoni. Kwa hiyo wakitaka kumwabudu Mungu, kinachotokea ni nini? Roho Mtakatifu anakuja kwenye roho yako. Akishakuja kwenye roho yako, wanamwabudu Mungu ndani ya roho yako kwa kutumia neno la Mungu lililoko ndani ya nafsi yako au ndani ya moyo wako. Maanake wanatumia uelewa ulionayo. Okay, ngoja niseme hivi, akili haiko rohoni, iko kwenye nafsi. Ufahamu hauko rohoni, uko kwenye nafsi. Hisia haziko rohoni, ziko kwenye nafsi. Uelewa hauko rohoni, uko kwenye nafsi. Sasa kama tunahitaji kuelewa neno la Mungu, lazima lisomwe likae nafsini, ambako kuna akili, kuna ufahamu wa kuchakata na kutengeneza kufahamu. Na likishakaa hapo, Roho Mtakatifu akija na roho yako, wanatumia ufahamu ulionao nafsini, ulioupata kwenye neno lililoko nafsini, kumwabudu Mungu kwa kumweleza yeye ni nani kwako. Umejuaje yeye ni nani kwako? Kwa kutumia neno ulilosoma na ufahamu uliopata ndani ya moyo wako baada ya kusoma. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama una neno la kutosha moyoni, sahau kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Kwa hiyo kama neno la Mungu ni kweli, tunatakiwa tumwabudu katika roho na kweli. Maana ni katika roho na katika neno, katika roho na katika neno. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, lakini Mungu ni neno. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungu ni roho, lakini Mungu ni neno. Tunapomwabudu katika roho na kweli, maana tunamwabudu ndani ya roho zetu, sio mbinguni. Kiti cha enzi kiko rohoni kwako. Sababu wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unaweza ukaamua kumwabudu nafsini. Wanaomwabudu nafsini wanamwabuduje? Hawatumii neno, wanatumia akili. Wanaabudu kwa utaratibu wa akili. Nilikwambia jana kiasi kwamba hata Roho Mtakatifu hataka kuingilia kati, anabanwa kwenye sheria. Wanaomwabudu kwenye mwili wapo. Ukimuuliza kwa nini unasali, Mungu anipe chakula. Wale wazee walimuona kwa mbali, wakala na kunywa wakacheza. Walimuona tu Mungu kwa miguu kwa mbali. Interest yao sio tu kumuona Mungu, lakini wale. Ndio maana kuna watu wako na Mungu, lakini kinachoshikilia mahusiano yao ni mahitaji yao. Ukishaona namna hiyo, uko kwenye level ya chini sana ya kimahusiano na Mungu. Kama kwenda kwako kanisani ni ili upate mkate wa kila siku, ni ili Mungu akupe mkate wa kila siku, unaweza ukaelewa level ulionayo ya kimahusiano. So Biblia inasema Baba yetu uliye mbinguni, mahusiano. Jina lako litukuzwe, mahusiano. Ufalme wako uje, mahusiano. Mapenzi yako yatimizwe, mahusiano. Utupe leo riziki yetu, ajenda ya tano. Haleluya. Wewe unaacha agenda zote nne, unabeba ya tano ndio unaenda nayo kanisani. Haleluya. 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 Kitu gani najaribu kuonyesha? Mahusiano yetu na Mungu. Sasa ukishamwabudu Mungu kwa staili hiyo, ndicho ambacho Yakobo alimwambia Mungu. Mungu alipomtokea akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka. Yakobo akamwambia, kama utanilinda nikaenda salama ninakoenda, ukanipa chakula nikala, ukanipa na nguo nikavaa, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Umewahi kufikiri chakula tu na nguo, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili naloliweka hapa litakuwa shahidi, kila nitakachopata nitakutolea fungu la kumi. Lakini madai yake kwa Mungu ni nini? Unipe chakula, unipe nguo, alafu ndio uwe Mungu wangu. So alikuwa hajawa Mungu wake bado, alikuwa ni Mungu wa babake. Na anasema kabisa, nikienda ukinilinda nikienda salama nikarudi salama, ukanipa chakula nikala, ukanipa na nguo nikavaa, ndipo utakapokuwa Mungu wangu. Maanake anahusiana na Mungu kwa mahitaji yake, si kwa sababu ana nafasi ya Mungu ndani ya moyo wake. Mahitaji yake ndio yanayompeleka kwa Mungu. Wengine wako kwenye nafsi, wanamwabudu kwa akili, wanamjua Mungu wa akili, si Mungu aliyomwonja moyoni wakaona matokeo yake. Ni Mungu wa akili, na akiamua kutumia akili kumweleza Mungu, utamjua Mungu alivyo, lakini yeye moyoni hana nafasi, lakini akilini ana nafasi kubwa, lakini si moyoni. Na kumtoa Mungu akilini kumpeleka moyoni ni safari ndefu. Haleluya, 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 haleluya. Na kuna wanaomwabudu katika roho na kweli, maanake wamekaa katika neno na roho zao zimeungana na Roho Mtakatifu, wanamwabudu Mungu ndani ya roho zao, Mungu aliyeko katika roho zao, si katika mazingira, si katika jengo. Haimaanishi kwamba tusiende kwenye mahekalu, tusiende kanisani, lakini usiende kanisani kumtafuta Mungu. Nenda kanisani na Mungu uliye naye. Ndio maana jana nilikwambia, kama kila mtu atakuja fellowship kutafuta uso wa Bwana, nani anakuja nao? Mwe kufikiri mratibu anakuja kumtafuta Bwana.
Mweka hazina anakuja kumtafuta Bwana. Wana praise nao wanajipanga, wamekuja kumtafuta Bwana. Waombaji na wenyewe wamekuja kumtafuta Bwana. Kwa mkikutana wote mnamtafuta Bwana. Hakuna aliyekuja na Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na saa nyingine wanategemea mhubiri ndio aje na Mungu. Kwa kila mtu yuko tension nasikiliza, labda Mungu atasema na mimi kupitia mhubiri. Sisemi ni vibaya, lakini kwa nini umsubiri mpaka aje na mhubiri wakati yuko ndani yako? Haleluya. Haleluya. Nataka tumwabudu Mungu hapa. Wanakuwa watatuongoza tupate muda wa kumwabudu Mungu. Ila nachotamani uingie ndani ya roho yako. Kama ulikuwa unaabudu kwa mazoea, utoke kwenye hiyo ngazi. Kama ulikuwa unaabudu kwa mahitaji, utoke kwenye hiyo ngazi. Kama ulikuwa unaabudu kwa kutumia akili tu, utoke kwenye hiyo ngazi. Uingie ndani ya roho yako, umweleze Mungu yeye ni nani, unamjuaje katika neno. Tumsifu Yesu Kristo. Na fanyia mazoezi. Nilikwambia jana kwenye hii Yohana imebeba vitu vingi sana, si rahisi kuvifundisha ukamaliza kwa muda mfupi, lakini somo la kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni somo pana kuliko unavyofikiri. Limebeba vitu vingi vya kimahusiano huko ndani. Ni zaidi ya kuimba, ni zaidi ya maneno ya kuabudu. Simama kwa miguu yako. Hebu inua mikono yako juu. Sema, Mungu Baba, ninakuja mbele zako, najinyenyekesha leo. Naomba rehema yako, naomba huruma yako kwa namna yoyote ile ambapo nimeshindwa kukuabudu katika roho na kweli, ndani ya roho yangu, nikaishi huko mbali sana, nikaishi huko mbinguni, lakini neno lako linasema unakaa ndani yangu nami ninakaa ndani yako. Ninakusihi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, unisamehe na kunirehemu na unisaidie niweze kukuabudu katika roho na kweli, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Njoo Roho Mtakatifu, naomba unisaidie na uniwezeshe niweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uwezo wako. Njoo ndani yangu, nisaidie kumwabudu Mungu. Kwa udhaifu wangu siwezi kumwabudu inavyopasa. Naomba unisaidie jioni ya leo, dakika hizi chache, nionje uwepo wa Bwana kwa kumwabudu leo katika roho na kweli, ndani ya roho yangu, kwa kupitia neno lililoko ndani ya moyo wangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Karibu wanakwaya.
Wewe ni Mungu na
Wetu hatuna Mungu kama wewe. Oh, mbingu zijue ya kwamba hatuna Mungu kama wewe. Ardhi ijue ya kwamba hatuna Mungu kama wewe. Miungu ijue ya kwamba hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Miungu ya dunia ipo, lakini wewe Bwana ndiye uliyefanya mbingu na nchi. Robo sakamana rabobobo saka manda ramaseke robobobo saka robo saka rabaseke robo saka rabaseke robobobo saka robobobo saka rabaseke robo saka seke robo saka robo saka. Shika sadaka yako katika uwepo wa Bwana. Shika sadaka yako kwenye uwepo wa Bwana. Unganisha sadaka yako na ibada yako ya kumwabudu Mungu. Mungu yuko mahali hapa. Ramashanda raboseki. Ramashanda rabaseki. Ramashanda rabaseki. Mwambie Mungu kitu juu ya hiyo sadaka. Mwambie nataka nikuabudu leo kwa njia hii sadaka. Nataka nishikie sauti yako, nataka nishikie maelekezo kutoka kwako. Mwambie Mungu, natamani moyo wangu ukutane na moyo wako. Robo sana rabaseki. Ramashanda rabaseki. Ramashanda raboseki. Ramashanda raboseki. Ramashanda raboseki. Ramashanda ramaseki. Robo shamanda rabaseki. Robo shanda ramaseki. Robo shamandara. Tunakuabudu kwa sadaka zetu e Bwana. Tunaleta mioyo yetu na fedha zetu mbele zako. Tunajiachia jinsi tulivyo. Raboko mandarama ramashandaraba. Kutana na moyo wa kila mmoja, kutana na kiu ya kila mmoja. Wako waliochoka kukaa kwenye kiwango cha mahusiano walicho nacho na wewe. Wako waliochoka kukaa kwenye level ya mahusiano walio nayo na wewe, wanatamani kwenda level nyingine, hatua nyingine, kiwango kingine. Bwana, katika jina la Yesu, tunapokutolea sadaka hii, Bwana ukatende, Bwana ukajifunue, Bwana ukajidhihirishe, Bwana ukaonekane. Robo sandaramaseke. Yesu astahili heshima. Karibu kwa ajili ya sadaka.
Heshima. Hebu mwadhimishe Mungu ndani ya moyo wako. Mungu aliye hai, tunakuadhimisha wewe peke yako, tunakuadhimisha wewe peke yako. Ramashando roboseke, Ramashanda ramasando roboseke, Ramashanda ramasanda ramaseke, Ramamanda rabo, Shiriama daramaseke, Rabo mandiriama darabos, Ria mandiria bashiki, Riko rabandiriama ndiriamando, Rabo shiriama daramaseke, Roboko shiriama ndiriamaseke, Ribo shama daramaseke, Rima ndiriama shando roboseke, Roboko shiriama sanda, Ramashanda rabaseke, Robo shanda ramasanda, Raboko shiria, Ramashanda ramaseke, Ramashanda rabaseke, Robo shinda ramaseke, Robo shanda ramaseke, Ramashanda raboseke, Ramashanda ramaseke, Ramashanda roboseke, Ramashanda roboseke, Ramashanda ramaseke, Ramashanda ramaseke, Ramashanda roboseke, Ramashanda ramaseke.
Karamosika, Karamosika, give thank you, thank you.
Hebu inua mikono yako juu, tumshukuru Mungu pamoja kwa siku ambazo amekuwa pamoja nasi. Leo ni siku yetu ya mwisho, pale ambapo umemwona Bwana, tunataka tumwambie Mungu asante. Mungu, wewe ni Mungu wetu. Ramashanda ramaseke. Ni siku ya sita ambao umetufunika e Bwana. Raboko shanda ramasanda ramashanda raboseke rabo manda rama. Tulikuona siku ya kwanza, tukakuona siku ya pili, tukakuona siku ya tatu, tukakuona siku ya nne, tulikuona jana siku ya tano, tumekuona leo siku ya sita. Sifa na heshima ni zako, hatuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Enzi ni yako, mamlaka ni yako. Sante kwa kututia nguvu na kutuimarisha. Sante kwa kushikilia miili yetu e Bwana, ikaweza kutenda sawasawa ulivyotamani. Tusamehe pale ambapo tumetenda e Bwana chini ya kiwango, lakini e Bwana tunakupa wewe heshima zote na utukufu wote na sifa zote na mamlaka yote kwa yote ulioyatenda. Sante kwa neema, sante kwa upendo, sante kwa uaminifu wako, sante kwa nguvu zako, sante kwa ukuu wako, sante kwa nguvu zako. Sante Yesu. Pokea sifa na heshima e Bwana, tunakurudishia kwa maana unastahili kwa siku hizi ambazo umekuwa pamoja nasi, nasi tunaendelea kujiweka mikononi mwako ili kile ambacho umekusudia na umepanda ndani ya mioyo yetu, Mungu ukakiweze kukipalilia, ukakimwagilia maji, kikaote na kukuzalia matunda, kwa sababu wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Sifa na heshima tunakupa kwa maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo.